Kaka huyo.
Nyanshimu. Nuni yuko wapi?
Sijui yupo ndani, si yupo nje. Sijui yani, sijui yupo ndani.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Sijui kwa kweli.
Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza atakukua.
Ah, sawa.
Udugu utakufa tena utapungua.
Umenifurahisha, umenifanya nipige mbizi bila kuchoka. Sijui nani kakufundisha kuogelea kila bahari.
We zunguka tu, ila mimi nahitaji kile kiasi, na ukizidisha pesa nitakupeleka ukogelee bahari ya Pasifiki mpaka utafurahi mwenyewe. Tena tutaogelea hata masaa 8 mpaka useme wewe umechoka.
Kweli?
We zidisha miamala tu utaona. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Kuwa ni jambo rahisi sana. Swala ni je, tutapata pesa yetu kwa wakati?
Nilishasema swala likiisha pesa mnapata. Ninachokihitaji mimi, nisikilize, ninachokihitaji mimi, mkimaliza hili swala na maiti yake mkaileta nikaiona kwa macho yangu, swala limeisha. Yaani swala limeisha kabisa.
Kweli mzee? Maana ukizingua sisi ni rahisi kukuzingua.
Baba, mimi siwezi kukudhulumu, lakini kwa jinsi ninavyokuona baba, kweli unaweza kuua. Maana kuua sio mchezo.
Ngoja uone kazi. Andaa pesa.
Wewe kabla ya kuja hapa ilibidi uoshe vyombo kwanza nyumbani ndio uje.
Mke wangu, nilikuwa na wai wateja wangu.
Nilikuwa na wewe wateja mke wangu. Haujui majukumu yako wewe. Ungemaliza kazi zangu kwanza zote ndio uje huku.
Malkia wangu, unanizalilisha lakini ujue wewe ilibidi utulie nyumbani. Kwa nini
Tawile.
Tawile. Nisubiri hapo hapo mizimuni.
Umeondoka nyumbani hujafanya kazi yoyote. Hujafagia uwanja, hujaosha vyombo, hujafua nguo, kitanda hujatandika. Na mimi hapa hata saluni hujanipeleka wewe mwanaume wewe. Ulivyoniona uko zaidi ya nini? Uzuri ugaramikiwe babu upo.
Nakupenda kweli.
Tajiri amejipangaje?
Alichoahidi kazi ikiisha anatoa milioni 10.
Milioni 10 kuondoa mtu? Huo utakuwa utoto. Hata hela ya kununulia figo haijatosha. Mimi nimetumwa hela kutoka kwetu.
Aongeze ngapi?
At least milioni 20 itatosha hata kwa mgawanyo wetu.
Halo? Inatakiwa milioni 20 kwa ukubwa wa kazi. Amekubali.
Tukamkamate kisha tutaenda kumuulia kwenye poli letu la Zoga.
Abilimbi yuko wapi? Eti nani? Abilimbi mke wangu yuko wapi?
We malaya, kaa mbali na bwana wangu. Naomba wachane na mwanaume wangu.
Mimi na yeye nani malaya?
Wewe hapo ndo malaya.
Sio wewe leo unashindwa kuhudumia ndoa yako.
Sikia wewe nikwambie, nitakuvuruga. Siogopi huo mwili mimi.
Hebu subutu, hebu jaribu kunigusa, alafu kila mtu aplay part yake. Upo dada, upo shoga.
Matatabu amekudanganya huyo, wala hakuinywa hiyo dawa.
Kwa hiyo tunafanyaje mganga?
Hapa kuna cha kufanya tena, kwa sababu kosa tayari lishafanyika. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi nitasimama mimi mwenyewe kwenye hilo mpaka nalifanikisha. Yupo Momo ameendelewa.
Haitojirudia tena mganga. Saizi kila kitu nitasimamia mwenyewe.
Acha! Mfalume wa Ngundila, nimeshazoea kusikia maneno kama hayo. Sasa basi, usikosee tena, maana yake ukija kukosea tena, mizimu itakuja kukuonesha namna gani ambavyo unavyochukia.
Tawile.
Uganga kazi jamani, we uganga kazi, uganga kazi marasta, uganga kazi. Usichukulie mchezo ukazani kuuza maandazi.
Mtaalam, mbona wewe mtu anadunda vizuri, atakufa kweli leo? Au kuna mtu kaenda kufukua tulipofikia? Sawa.
Hey. Ndo huyo huyo amelewa. Ndo huyo huyo amelewa, hapo ndo kazi rahisi. Uweni, uweni sasa hivi, mbona mnachelewa sasa? Uweni sasa hivi. Mmenielewa? Haya. Asante Mungu. Asante sana. Asante.
Muona Butua akitoka na watu wasiojulikana.
Kijana, punguza bange hizo. Hizo bange. Nchi yetu ina amani tele. Ina amani nyingi sana hapa kwenye nchi hii. Umenielewa? Umenielewa? Kama una njaa, dada anapika. Subiri, kaa chini hapa ule, umenielewa?
Hiki ninachokwambia nimekiona kwa macho yangu.
Toka bwana! Wewe unaongea vitu gani? Mbona unaongea vitu vya uongo uongo tu hapa? Mimi mtoto huyu si mtoto.
Udugu utakufa tena utapungua, kisa pesa mtu anaweza hata kukua. Udugu utakufa tena utapungua, kisa urithi mtu anaweza hata kukua. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka.
Hapa ni wapi?
Kwenye kiwanda cha bia.
We, hiki kiko sehemu tulivu hiki, kizuri sana. Nisaidieni moja moto moja baridi, mtatisha. Saidieni.
Umeziona bia za huku eh?
We, mimi sio fala. Mimi sijalewa kiivo. Hizi ngumi zinazijua. Ngumi naijua pia naijua. Niacheni bwana.
Halo, tushampata. Jiandae kupokea maiti.
Udugu utakufa tena utapungua, kisa urithi mtu anaweza hata kukua. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe sadaka. Mtu anabadilika na anakuwa na roho ya paka, yule ulomwita kaka nataka kutoe.
Abi, kwa hiyo hiyo hela naipata au?
Ndo naenda kuitafuta. Kama unavyojua katika utafutaji kuna kupata na kukosa, yote ni matokeo.
Oya we. Mganga, mbona mambo yanazidi kuwa magumu? Amekata.
Shemu, habari?
Mzuri, karibu.
Asante. Kakabi nimemkuta.
Hayupo.
Je, unaweza jua kwamba ameelekea wapi?
Kaenda huko.
Kaka, tunatakiwa kutoa msaada.
Kuna nini?
Butua kaka.